Tumsifu Yesu Kristu. Mpenzi mtazamaji wa Mwangaza Digital, matumaini ni kwamba unaendelea kutufuatilia huko kwenye YouTube channel yetu ya Mwangaza Digital, lakini pia kwenye Instagram account yetu ya Mwangaza Digital, bila kusahau pia kunako X ama Twitter zamani pia ni Mwangaza Digital. Tunakukutanisha na wanakwaya ambao kwa siku ya leo tuko nao, watakwenda kutuambia mambo gani mazuri wametuandalia hasa katika kuelekea kipindi hiki cha Christmas. Na tunafahamu Christmas huwa ina mambo mengi sana. Bila shaka watakwenda kufahamu ni akina nani kutoka wapi, lakini pia ni nini ambacho wao wametuandalia hasa kuelekea siku hiyo ya Christmas. Mwenyeji wako ni Pasco Ikuo, karibu tujumuike tuwafahamu akina nani tuko nao. Jamani, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Tumwimbie Bwana Tuanze na katibu.
katika roho na kweli.
Katibu uko hapa bila shaka eh? Hebu tuambie kwanza ninyi ni akina nani na mnatoka wapi, lakini pia kwa kuelekea sikukuu ambayo tuko nayo mbeleni ya Christmas, mna jambo gani ambalo mmemwandalia muamini wa Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma? Ukijitambulisha kwanza majina yako itapendeza zaidi.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina naitwa Richard Cletus Mwanalinze. Mimi ni katibu Inyasi wa Loyola, parokia Kiwanja cha Ndege, kanisa la Mwenye Heri Maria Teresa Ledokoska. Tumewaletea ujumbe kuelekea kwenye sherehe za Christmas, lakini kama tunavyofahamu kuelekea kwenye sherehe za Christmas huwa kuna Christmas carols. Kwa hiyo sisi kama kwaya Mtakatifu Inyasi wa Loyola, ambayo ni kwaya shirikisho inayoshirikisha kwaya tano kutoka parokia Kiwanja cha Ndege, kwa maana ya kwaya ya BMTL, Beata Maria Teresa Ledokoska, kwaya Maria Mama wa Mungu, kwaya ya Mtakatifu Jema Galgani, kwaya ya Agustino, lakini pia kuna kwaya ya watoto, kwaya ya Mtakatifu Maria Goretti. Kwaya hizo zote tano ndizo ambazo zinaunda shirikisho zinazounda kwaya ya Mtakatifu Inyasi wa Loyola. Kwa hiyo kuelekea kwenye sherehe ya Christmas Carols tumeandaa nyimbo, lakini pia tumeandaa tafakari kuelekea Christmas yenyewe, kuelekea kumbukumbu ya kuzaliwa Bwana wetu Yesu Kristo. Hivyo tumewaletea ujumbe kwa maana ya kuwakaribisha kwenye tamasha hilo la kuweza kuja kushiriki pamoja nasi, kuimba, lakini pia kutafakari na kufurahi pamoja kuelekea kwenye sherehe za Christmas.
Asante. Pengine kwa msikilizaji ambaye anatufuatilia kwa hivi sasa kupitia Mwangaza Digital, unaposikia Christmas Carols ni kitu gani hasa, lakini pia itafanyika tarehe ngapi, mwezi wa ngapi?
Tumsifu Yesu Kristo. Christmas Carols kama ambavyo tunafahamu ni maandalizi ama kuandaa ujio wa Bwana wetu Yesu Kristo. Ya kuandaa ujio wa Bwana wetu Yesu Kristo, na kwa parokia yetu ama kwa jinsi ambavyo tumeandaa tutazifanya tarehe 22 mwezi wa 12 mwaka 2024 kuanzia saa 10 kamili mpaka saa 2:30. Tumeweka muda rafiki ambao muumini yeyote, kwa sababu itakuwa ni Jumapili, utakuwa umeshatoka kwenye ibada, utapumzika. Basi kwa muda huu wa jioni uje ushiriki pamoja nasi tarehe hiyo ama muda huu wa jioni.
Asante, na pengine tuungane hapa na ndugu yangu. Mimi nakufahamu, lakini msikilizaji na mtazamaji wa Mwangaza Digital anawezekana ikawa ni mara ya kwanza na anakutana na wewe. Jitambulishe, lakini pia utueleze kuhusiana na kuelekea hiyo siku ya tarehe 22 na mmeandaa kwamba kwaya zote tunafahamu tano zimeelezwa na ndugu yangu hapo kwamba kutakuwa na kwaya tano ambazo ni shirikisho. Utaratibu ukoje? Ni kila kwaya itapata nafasi ya kuimba wimbo moja moja ama zitaimbwa nyimbo kwa pamoja?
Asante sana. Majina yangu ni ndugu Julius Daniel Mwendi. Nichukue fursa hii kujibu kama ulivyoeleza mtangazaji kwamba siku hiyo mahususi tutakuwa na kwaya zote za shirikisho katika parokia yetu ya Kendege kama alivyoeleza ndugu katibu. Kutakuwa kuna nafasi ya kuimba kwaya moja moja, lakini pia kutakuwa na wimbo wa kuimba kama shirikisho zima. Kwa hiyo kuna nafasi ya kuimba kwaya moja moja, lakini pia kuna nyimbo ambazo wataimba kama shirikisho.
Na shirikisho hili ni pale pale kutoka parokiani Kendege, bila shaka hakuna kwaya nyingine kutoka nje ya parokia Kendege?
Kwa mara nyingi tumefanya hizi Christmas carols kwa kipindi cha kwanza na vipindi vingine, lakini kwa kipindi hichi tumeona kwamba tufanye ndani ya parokia kwa sababu kanisa lina hazina ya waumini wengi na kuna vitu vingi. Tumesema kuna kwaya zitaimba, lakini pia kuna mtu mmoja mmoja.
Nikimaanisha kuna makundi mbalimbali, kuna viwawa pale ndani ya parokia, wana talents, wana vipawa mbalimbali. Kwa hiyo wataonyesha pia, watapata nafasi ya kuonyesha vipawa vyao katika namna gani ambavyo wamejiandaa kumpokea Bwana na kujiandaa kumpokea Masia ambaye atakuwa anazaliwa mioyoni mwetu.
Asante. Bila shaka mtazamaji wa Mwangaza Digital umepata nafasi ya kuwafahamu. Tuko na waimbaji wanakwaya kutoka parokia ya Kiwanja cha Ndege, ama unaweza kuita ni Mwenye Heri Maria Teresa Ledokoska, Kiwanja cha Ndege, Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma. Wametueleza kuhusiana na tukio ambalo liko mbele yao siku ya tarehe 22 mwezi wa 12 kuhusiana na tamasha la Christmas Carol. Kwa hiyo kwa wewe mkazi wa jiji la Dodoma ama wewe mkazi wa Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma, nafasi ni kwako. Kama unapenda pia kushiriki, utashiriki pamoja nao siku ya tarehe 22 kuanzia saa 10 jioni mpaka saa 2 kamili za usiku, si ndivyo eh? Na pengine kuna chochote kingine ambacho mtu ambaye anahitaji kushiriki anatakiwa kuja nacho, ikiwezekana michango na nini? Kuna masuala ya michango?
Kimsingi tamasha hili hatujaangalia sana kwenye michango, ila tumeangalia ya kwamba watu waje wenyewe kwa miguu yao, waje wapate tafakari mbalimbali zinazohusiana na kujiandaa kwa ujio wa Bwana, lakini pia wainjilishwe kupitia nyimbo za wanakwaya wetu ambazo wamejiandaa. Kwa hiyo hakuna gharama yoyote isipokuwa kwamba ndo maana tuko hapa kuwaalika waweze kuja ili iwe tofauti na jinsi ambavyo watu wengi wanafikiria kwamba Christmas ni sehemu tu ya kula na kunywa. Kumbe hapa nyuma kuna mambo ya kujiandaa, kuna mambo ya maandalizi kwamba huyu anayekuja kuzaliwa ni Kristo. Kwa hiyo na Kristo anapokuja kwetu, basi tunapaswa tuweze kuandaa mioyo yetu, tutengeneze njia. Nafikiri hilo ndio jambo kubwa. Kwa hiyo kutakuwa kuna nyimbo, lakini kutakuwa kuna tafakari kutoka kwa mababa wa kiroho na watu ambao wameandaliwa.
Sawa, tumefahamu kuhusiana na hilo kwa uzuri kabisa. Pengine katibu, tuko na wewe hapa, utueleze sasa, zungumza na mwanajimbo kuu Katoliki la Dodoma, mwanaparokia wa parokia Mwenye Heri Maria Teresa Ledokoska Kiwanja cha Ndege, ukimsihi sasa ili kuweza kujongea siku hiyo ya tarehe 22.
Asante ndugu mtangazaji. Kubwa ni kumkaribisha mwana Jimbo Kuu Katoliki Dodoma. Kama ambavyo ametoka kusema hapa mwakilishi wa kamati ya liturujia parokia, hakutakuwa na kiingilio. Hivi basi kwa nini ukose kuweza kushiriki pamoja nasi? Kwa nini ukose? Kwa sababu uje uandae moyo wako uwe msafi, kwa maana kumkaribisha Bwana wetu Yesu Kristo, uinjilike kiroho. Isiwe siku ambayo sasa unaenda kwa ajili ya kusikiliza muziki wa dunia, hizo ni vitu personal, lakini kwa wewe Mkatoliki, hebu uje ujitafakari basi. Bwana wetu Yesu Kristo aje azaliwe moyoni mwako, akute walau ukiwa uko safi. Na wanasema wakati mwingine just imagine unyakuo unatokea siku hiyo ambao unakuwa kanisani. Au sasa unyakuo unatokea huko viwanja, kuna namna inakuwa kidogo inakuwa tofauti. Kwa hiyo tujiweke karibu na Mungu, hasa kubwa ni kuwakaribisha wana Jimbo Kuu Katoliki Dodoma waweze kushiriki pamoja nasi kwenye parokia yetu ya Kiwanja cha Ndege kwa muda huu ambao tumetaja ni muda rafiki, kuanzia saa 10 tuweze kushiriki pamoja. Kuna vitu vingi vya kuweza kujifunza.
Kuelekea tamasha la Christmas Carol 2024 katika parokia ya Mwenye Heri Maria Teresa Ledokoska Kiwanja cha Ndege, wanakuja na kauli mbiu ambayo ni vizuri pia nawe mtazamaji wa Mwangaza Digital ukaifahamu, ili unapokwenda kujumuika pamoja nao siku ya tarehe 22 unakwenda huku pia ukiwa unafahamu tunaongozwa na kauli mbiu gani. Kauli mbiu ndio ambayo inatupa mwongozo na inatupa pia tafakari juu ya kile ambacho kinakwenda kufanyika kwa mwaka huu 2024, na utasikia pia wao wenyewe binafsi wakieleza ama kuitaja hiyo kauli mbiu. Mimi nakwenda kuianzisha kauli mbiu jamani, Christmas Carol 2024.
Karibu K/Ndege, tufurahi na tuinjilike pamoja.
Christmas Carol 2024, karibu K/Ndege, tufurahi na tuinjilike pamoja, ndiyo kauli mbiu ambayo inatuongoza msikilizaji na mtazamaji wa Mwangaza Digital. Hivyo basi tutajumuika nao siku ya tarehe 22 ili tuweze kufurahi na kuinjilika pamoja. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Huu ni msimu maalum kwako.
Ndiyo, ni msimu wa sikukuu ya Krismasi na mwaka mpya.
Kwetu sisi tumejawa na shukrani na tumekuletea ofa kabambe kipindi hiki. Kwa wewe mjasiriamali, mfanyabiashara mkubwa na mdogo, unaweza kutangaza nasi kupitia Radio Mwangaza FM na mitandao yetu ya kijamii kwa punguzo la bei. Njoo tukuze kipato chako kwa kuwafikia wateja wengi zaidi. Wasiliana na kitengo cha masoko kupitia namba 0762436153 au 0787947800. Nyote mnakaribishwa.